Samidoh nĩekorete gatagatĩ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Waithaka wa Jane na promoter wake Rafikis. Mũthuri ũretwo Maina arauga atĩ aini me tamaa mũno, especially Samidoh amatongoretie mũhari-inĩ wa mbere, atĩ tondũ he hĩndĩ Sami arĩ athiĩ Njeremani no agĩkanja show ĩtigĩtie thikũ 3, atĩ Samidoh akĩbuku show ĩngĩ mwena wa Sudan. Maina arauga nĩwe andũ arĩa a mbere biũ anjĩrĩria a gũbanga ma event, na atĩ nĩwe watũmire Samidoh amenyeke hĩndĩ ĩno ya corona, atĩ tiga nĩwe Samidoh angĩrĩ o rũkũngũ-inĩ akĩrĩa thĩna. Samidoh nake mũguĩ wa ũtukũ aũcoketie o ũtukũ, amũrumĩte akamwĩra nginya atige ũcoga. Tareke nyambe ngwĩkĩrĩre video ya Maina, thikĩrĩria njoke ngwĩkĩrĩre ũrĩa Samidoh amũcokeirie.
Yeah, watu wangu, about hii story ya Waithaka wa Jane na Rafiki Main, eh? Mi naweza sema watu wengi kabla muingililie hii story hamjui what is going on. Mi mwenyewe pia bado nimejaribu kutafuta Rafiki nisikie hiyo story, but hadi sahii sijasikia, eh? Rafiki ni best friend yangu sana, na pia Waithaka tunakuanga tukiongea kwa simu, so hakuna kitu ati yenye ninaweza sema about both of them, eh? Siwezi ongea kitu yoyote, but ile kitu mi najua kwa hii industry ya events, eh? Hii industry ya events management, eh? Ama ya mashow inakuanga na scandal sana, inakuanga na maneno sana sana sana. Hizi ni vitu nimekuwa nikifanya kama mnanikumbuka, wenye wananijua, nimekuwa nikifanya ma event. Sisi ni wale watu tulianzanga ma events hapa Germany hizo miaka za kitambo. Tulisi ndio tulianzanga na kina Usiku wa Mkenya, Wakinyaraba, nani hizo matimu hizo miaka kitambo sana. Hata wengi wenyu hamkuwa mmefika Europe, hamkuwa mkijua Europe ni nini, unaona? So tulikuwa tukifanya ma Kenya events, ma cultural nini. Sasa but sasa mimi mwenyewe experience yangu naweza waambia, hawa musician wa Kenya wengi wako na tamaa sana, tamaa sana. Unaenda kubonga like my own experience. Mimi Samidoh ndo nilimtoa kwenye vumbi. Samidoh hakuna mtu alikuwa anamjua. Sasa Samidoh mimi nilikuwa kwenye that time before corona, corona ikianza. Nilikuwa nimebonga na yeye, nikamuona, tukakutana hadi Nairobi, nikamtengenezea visa zake kila kitu. Sasa ikuwa ni ready akuja omo, akuje tu hivi akuje kuperform show yangu. Sasa si nikamuingiza kwenye hizi matimu groups za watu wa majuu nini. Kumbe jamaa bana ataenda ingiane na watu wangu hawa hawa Wakenya Mau, Wakenya Samii, wa organize event nyuma yangu, kabla mimi mwenyewe, unaona. So yeye wakati wa event yangu nimeorganize hadi amepewa visa. Kufika siku yangu ya event kama 3 days ananiambia ati kaa tunaweza cancel juu amepata mboka nyingine Sudan. Namwambia hapana, hatuwezi cancel mboka ya German kwa sababu German, watu wa German wanakuanga wengi ni watu wa kufanya kazi. Na mtu akipanga event anakuanga ameipanga 1 month before, amechukua time, amechukua free ndio aweze kuattend afanye. Sasa unaona huyo mtu kitambo huwezi mpanga hivi venye wanavyotaka. So that deal akanikasirikia sana, na hata nikaposti vitu zake za mavisa kwa group, kwa mtandao kwamba sio mimi makosa yangu kucancel hiyo show, ni jamaa alikuwa ameniemba na ni jamaa alisababisha, na conversation nikaweka hapo pia watu wasome wenyewe, unaona. So ile kitu mimi najua pia hawa waimbaji wanakuanga na tamaa sana. Once kwanza wakijua nani, unajua once ume market mtu sasa kwa online anakuja majuu, hapo ndo anaonekananga. Haya, the other thing nao sasa pia ma entertainer hawa, si ma entertainer hawa, sasa ma events organizer wa German nao ama wa Europe pia ndio wanakuanga wabaya wabaya zaidi. Wao wanangojeanga waone tu umeongea na msee huko Kenya, artist unamleta. Sasa wanaenda hapo sasa ndio kila mtu anataka huyo artist. Huyo mwenye umeongea naye, maartisti ni wengi, maartisti wako wengi wengi wengi. Hao ndio wataenda wafate sasa, wanataka kuwaleta hao hao. Well, they are ready to do everything to spoil your business. Wao wapate hao. Unaona? So hii ndio story yenye imehappen hapa between these two guys. Kuna kitu ilikuwa na makosa juu mimi nakumbuka Rafiki aliniambianga nikikuwa kwa event yake Cultural Night, Cultural Day, Frankfurt, aliniambia analeta Waithaka. Na ni kweli hiyo time ikakuwa kidogo timing ikakuwa ni mbaya, but akaniambia tena jamaa amepata visa na anakaa. Sasa out of sudden Naona tena hati tena Waithaka anakuja Ngemi, na bado naona tena bado Rafiki ako na event. Sasa unaona, sasa mimi nikijaribu kupigia wote simu watu Rafiki simpati. Sasa na hao wengine mi sikuweza kubonga nao, pia ni mabeshte zangu, walinipiganga simu, walikuwa nipatie mboka, but hiyo mboka haikuingiana, so mi nika step down nikasema okay, ni sawa, mi I just wish them the best. So I siwezi ongea kitu yote makosa kuhusu Wakinyamwangi wa Berlin, watu wa Ngemi, siwezi ongea kitu mbaya juu sijaona makosa, na pia Rafiki siwezi ongea makosa. So mi naweza sema mafans wetu, before mwende mjaji watu mwanze kutukana, sometimes ngojeeni mjue kunaendaje. Juu hawa ma musician pia wanakuanga na tamaa sana ya pesa. Siwezi sema Waithaka ndo amefanya hivyo, but Samidoh najua na hiyo tamaa ya pesa. Na seems that kwanza mimi ndo nilimtoa kwa seems that ndo alikuja julikana international. Mimi ndo nilimfanya ku international. Na hadi sasa hajaniambia asante huyu ng'ombe. Naweza muita ng'ombe, siwezi, si nani, siogopi, Juu venye alinifanya, but mimi sikuchukua action alipokuja marafiki zangu kumuita tena hapa ati nije nimharibie. Mimi niliambia Mungu atafanya kazi yake. So Rafiki kama kuna makosa ilikuwa pia alikuwa kwa aseme aachie tu Mungu. But hiyo kwenda kushikisha pia mtu mi sioni kikuwa fiti. Juu ya all human. Of course mtu anaumwa, anafanywa makosa, kama kuna makosa but wangekaa chini wajue ama achie tu Mungu. So pia hiyo action ya kushikisha msee amekuja hapa anapelekwa polisi sioni ikiwa fiti. But with other things mimi siwezi ongea. Mimi naweza sema maorganizer wa German Kenyans events here in German wako na tamaa mingi sana, na the pia na ma entertainer wa musician wetu wa Kenya wana matamaa pia mingi. It's a waste of time and energy. That's why mimi nili step down nikaambia wasee, pigeni event, nimewachia kiwanja, sitaki kushindana na mtu. Juu ilikuwa time napiga event, nikijua napiga event ndio watu wanapiga event the same day. Kuna event kama 5 watu wana arrange, na Wakenya ni hawa tunahesabiana hapa majuu. Waste of time. So mimi nili step down. So siwezi kucomment anything about Rafiki about this, but wote wajue venye watajisort. So wacha tungojee, tutasikia. Nikipata ripoti ya Rafiki uzuri ataniambia, hata I can call him also in a live video tubonge tusikie ni aje. Upande hii mwingine sijaongea, na ngojea kwanza. So watu wa Ngemi leo mujinice, mujibambe, mujibambe, but mwache makasiriko na organizers wenyu.
Samidoh acokeirie Maina akamwĩta atĩ we nĩ ngui ĩrakoga ĩgĩetha attention, atĩ ona Maina ti promoter nĩ rent boy, yani kanda ya moko ya ma promoters. Samidoh oria Maina kĩũria kĩmwe, angĩkorwo arauga Samidoh ndoĩkaine, gũtirĩ mũndũ wamũĩ, nĩwe watũmire amenyeke rĩ, we mwenyewe Maina ũyũ rĩ, amenyeire Samidoh kũ? Na ti wa kwao Njororoko. Samidoh aramwĩra angĩkorwo nĩwe watũmire amenyeke rĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire age kuoya mũndũ wa kwao kana mũndũ wao kwanja amũrute rũkũngũ-inĩ, agĩthiĩ all the way kũruta stranger rũkũngũ-inĩ atigĩte andũ ao ona kana arata ake. Samidoh athiĩte na mbere na kuga atĩ Maina ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mathire gũcemania mũkawa-inĩ na Samidoh mabange maũndũ maya, atĩ Maina akuire mũtumia wake na mathiĩ marĩire ta ngui cia gĩcagi iria ithiaga ciĩ gĩkundi na matiarĩhire onakĩ, nĩ Samidoh warĩhire. Oho Samidoh nĩaririkanĩtie Maina ũrĩa Maina amwĩhĩtĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ agatonyia magũrũ Germany, atĩ Maina ehĩtire na nyina akiuga yũrage ĩkĩaga Samidoh gũtirĩ hĩndĩ akaingĩra Germany. No rĩu Samidoh aramwĩra ona thutha wake kwĩhĩta ũguo wothe nĩarĩkĩtie gũthiĩ Germany maita matatũ na akahũra show wega ta wega, na akamwĩra atĩ Germany ti nyunjurĩ wa gwa cũwe. Samidoh nĩetĩkĩrĩte nĩma nĩmabangire igongona na Maina no rĩtiathire through nĩũndũ wa Maina gũcerithĩria visa. Ĩno nĩyo response ya Samidoh kwĩ Maina, amwĩrĩte promoters, it's not in my norm to respond to any barking dog out there. However, I want to respond to this attention-seeking rent boy in the name of a promoter. 1. Starting a conversation with an artist doesn't mean you are in a marriage setup. It's also ũrimũ waku to start advertising a show before the visa is out. That will cost you big. You said I was never known and you made me popular.
If I may ask, how did you know I existed and I'm not one of your family members? It would be wise of you to make yourself or any of your kin popular before you extend the same grace to Oljororok. Yes, I booked another show in Juba, South Sudan because your visa delayed. Tamaa ya pesa, you said I have, kindly substantiate because I remember we met over lunch in town where you came accompanied by your wife and you guys ate like a battalion of hungry village dogs and I footed the whole bill. Promoters stroke artists work together for mutual benefit. You don't invite people to help them. Otherwise, you would have helped your kin, or rather hang a guitar yourself uomoke. I remember ukiapa na mamako vile sitawahi ingia Germany na vile nitajua wewe ni mwanaume as if it's your grandma's backyard. For your information, I have been there 3 times. That show you probably your foreskin grew back. You are an opportunist using another man's misfortune to gain fame. Issues zenyu as promoters, hakuna mahali artist anakujia honestly. Wacha ushoga ndugu yangu.